Gombo Samandito Gombo ni mgombea wa kiti cha urais kupitia chama cha wananchi CUF. Serikali ya CUF inasema kwamba itakaposhika madaraka, ninyi mkiipatia mamlaka chama cha CUF na rais wake akawa Gombo Samandito, matibabu yatakuwa bure kabisa. Hakutakuwa na kitu kinaitwa bima ya afya. Mtu atatibiwa kuanzia anavyougua mpaka anapokwenda kupona, anarudi nyumbani. Hakuna cha gharama za maiti, hakuna za gharama za kulipa, hakuna kila kitu, mtatibiwa bure. Na hospitali zetu tutaziboresha, tutatoa vifaa vya hospitali na wataalamu tutaajiri wote. Sote sisi ni mashahidi. Utaweza ukaingia kwenye hospitali za sasa hivi zilizopo ukakuta kwamba vifaa hospitali haina, majengo yapo, halafu ukakuta kwamba wafanyakazi ni wachache, lakini haina maana ya kwamba wafanyakazi hawapo. Wafanyakazi hawapo, wapo, lakini hawako pale hospitali wakifanya kazi, wameambiwa ajira hakuna. Sasa chama cha CUF tunasema kwamba tutatoa hizo ajira kwa watu wote, tutatoa ajira kwa watu wote, kwa maana ya kwamba yule ambaye ana utaalamu wake na amesomea, kama ni daktari ataajiriwa kama daktari, kama ni mwalimu ataajiriwa kama mwalimu, kama wewe ni mvuvi utatengenezewa mazingira ya kuvua. Tuko na ziwa letu liko hapa, kuna namna mbalimbali ambazo unaweza ukatengenezewa mazingira ya kuvua samaki wako vizuri, ukajitengenezea ajira yako, na mambo mengine mbalimbali kama ya utalii mnaweza mkafanya. Lakini tuseme tu kwamba sisi kama CUF tunataka tuwapatie haki ya ajira kwa watoto wetu ambao ni taifa la leo na sio taifa la kesho, ili waweze kufanya kazi kwenye mashule yetu, kwenye hospitali zetu na mambo mengine kama hayo. Niwaambie tu pia kwamba elimu ya Tanzania itatakiwa kuwa bure kuanzia elimu ya awali mpaka chuo kikuu. Hakuna mambo ya kukopa mikopo ya elimu na nini. Nimewaambia mwanzoni kwamba Tanzania ni tajiri sana, hatuna tatizo la hela, tuna tatizo la ulafi na ufisadi ambao ni mkubwa sana katika nchi hii. Ukija kuangalia hata kwenye mambo ya mawili tu niliyoyasema, ukiingia hospitali hata kama una kadi yako ya bima ya afya bado kuna ufisadi ambao unaendelea pale, huwezi kuzipata huduma zinazotakiwa mpaka tena upite pembeni utoe hela. Kwa hiyo basi CUF yenyewe inasema kwamba itashughulika na hayo mambo yote, ufisadi iukomeshe ili watu waweze kupata huduma wanazozihitaji, na tutaukomesha kwa njia mbalimbali, ikiwemo swala la kwamba mtu anapopatikana ameiba, akakamatwa ameiba mali ya umma, ni lazima cha kwanza airudishe ile mali ya umma, irudi, kwa sababu kama ameiba pesa halafu ukaenda kumfunga, ukaendelea tena kumpa chakula na kumhudumia mambo mengine, halafu pesa haijarudi, huwezi kuwahudumia watu wako. Kwa hiyo basi sisi kama CUF tunasema kwamba mwizi wa mali ya umma akipatikana anairudisha kwanza, halafu akishairudisha tunamzuia, hawezi tena kufanya kazi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kwa hali ya design hiyo, sisi tunahakikisha kwamba huyo mwizi huyo hawezi kurudia tena kuiba, lakini kama atashindwa kuzirudisha na hatuna cha kumfilisi, tutafanya kazi ya kuwauliza wananchi wa Tanzania kwamba huyu mtu katuibia pesa yetu ambayo sisi ndo tunashughulika nayo, halafu ameshindwa kuirudisha, sasa tumfanye nini? Wananchi mna uwezo wa kutuambia sisi kwamba tumfanye nini huyo mtu ambaye yuko bize kuwaibia mali zenu wananchi. Kwa hiyo sasa sisi kama chama cha CUF, swala la watumishi wa umma tutalipa kipaumbele. Kwanza lazima mishahara yao tuiangalie upya na pa kuongeza mishahara tuweze kuiongeza. Wafanyakazi wa umma, walimu, maaskari na watu wa afya na wafanyakazi wengine, lazima tuhakikishe kwamba maisha yao yanakuwa safi kabisa. Nitawapa mfano tu mdogo. Kwa mfano, mnavyoona makamanda wetu hapa wanatulinda. Makamanda wetu wamehakikisha kwamba hapa tuko salama na wanafanya kazi moja nzuri sana, lakini sasa utakuta kwamba maslahi yao ni duni sana. Sasa chama cha CUF tunasema kwamba ili tuupate usalama na haki tunayoitaka, lazima vyombo vyetu vya dola na vyenyewe vipate haki vinavyostahili, ili visije ikafika mahali watu wabaya wanafanya uovu, halafu matokeo yake vyombo vya dola vinasingiziwa kuwa kwamba vimefanya uovu. Jitahidi kuhakikisha kwamba mfanyakazi awaye yoyote, kikokotoo tunakifuta. Hakuna mtu kukatwa kikokotoo kwamba eti mapesa yake ya kustaafu akatwe atunziwe, halafu baadaye atakuja kulipwa akiwa ameshazeeka. Hapana, sisi tunasema kwamba tukiwa madarakani hakuna kikokotoo, na watu watarudishiwa pesa zao ambao wameshakatwa vikokotoo vyao, waweze kutumia pesa zao ziweze kuwasaidia. Lakini pia wakati wa ajira tutajitahidi kuhakikisha kwamba wanaoajiriwa tunawawezesha kupata viwanja. Mtu anapewa barua yake ya ajira, Anapewa na kiwanja chake ili aweze kupata uwezo wa kujenga nyumba ili asikimbilie hali ya kuwa mwizi. Hawa maaskari wetu hawa unaweza ukakuta wengi hawana nyumba, mishahara yao ni midogo, lakini wanafanya kazi masaa 24. Kwa hiyo lazima tufanye sasa utaratibu, wanapoajiriwa tunawapa na hati ya kiwanja, tunahakikisha kwamba wamejengewa na nyumba ili mambo yao yakae vizuri kabisa, waweze kutufanyia kazi yetu nzuri. Vivyo hivyo kwa walimu, vivyo hivyo kwa watu wa afya, vivyo hivyo kwa wafanyakazi wengine. Lakini jambo lingine pia, mnaweza mkakubaliana na mimi kwamba hapa mlipo Bunda, nyie mko mjini, huduma za serikali mnazipata hapa hapa halmashauri na sehemu zingine za ofisi za serikali hapa karibu, lakini walio mbali mbali kule hawawezi kuzipata kirahisi kwa sababu wako mbali. Sasa serikali ya wananchi ya chama cha wananchi CUF tutahakikisha kwamba huduma zote zinatolewa kwenye ngazi ya kata ili kila mmoja aweze kufika na kupata huduma anayohitaji bila matatizo ya aina yoyote ile. Kwa hiyo mtapata hizo huduma. Lakini jambo lingine pia ni kwamba eneo hili liko jirani na mbuga za wanyama za Serengeti. Hakuna uwanja wa ndege wa maana. Kwa hiyo sisi kama chama cha wananchi CUF tutajenga ule uwanja wa Musoma ule, tutautengeneza uwe uwanja mkubwa kiasi kwamba hawa watalii wao wanafikia hapa badala ya kufikia Arusha, wao wanafikia hapa na kuweza kuleta ajira hapa na pesa na kuweza kuingia Serengeti kwenda kuangalia wanyama wetu. Kwa hiyo hilo nalo tutaliangalia. Lakini pia katika maeneo haya kuna daraja linalounganisha Ukerewe. Kuna ile sehemu inayoungana Ukerewe na hii Bunda. Sehemu hiyo tutaweka daraja kama lilivyo lile la Busisi na Kigongo la kuunganisha pale, ili Ukerewe watu wasivuke tena kwa kuvuka kwa maji pale na vibotiboti vya ajabu ajabu. Daraja lile tutajenga pale daraja, watu watakwenda wanaendesha gari zao, watarudi, watakwenda kuvua, watasalimia ndugu zao, watarudi. Tunasema hayo kwa sababu tuna uhakika kwamba Tanzania pesa inazo za kutosha. Hatuna tatizo la pesa kabisa katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo ndugu zangu wanabunda, nataka tu niwaambie kwamba serikali ya CUF itajikita pia katika ujenzi wa viwanda. Sasa hivi viwanda vilivyo vingi alivyoviacha baba wa taifa Mwalimu Nyerere vilibinafsishwa, na viwanda vilivyopo sasa hivi ni vya watu binafsi. Kwa hiyo viwanda hivi havilipi kodi inayopaswa kulipa kwa sababu ni vya watu binafsi na vinafanya kazi kwa kuangalia uzalishaji wake na kuhakikisha kwamba vyenyewe vinapata faida na vinailipa serikali kodi. Lakini sasa sisi tunasema ili Watanzania waweze kufaidi vizuri, tujenge viwanda kama ilivyokuwa zamani. Kulikuwa na Mutex Musoma huku, sasa hivi imeshakufa kufa, lakini pia ilibinafsishwa Mwatex Mwanza. Tujenge viwanda vya serikali ambavyo faida yake itakuwa ni moja kwa moja inakwenda serikalini.